Kwa mimi najisikia fresh kwa sababu tulivyokuwa tunajiandaa kwa ajili ya kupata matokeo haya. Hakuna mtu anayejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo ya kupoteza. Sisi tumejiandaa kwa hali ngumu sana. Mvua zinanyesha lakini sisi tunafanya mazoezi. Tulikuwa tunatafuta kuvuka hatua hii kwenda hatua ya nusu finali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mechi kiujumla umeionaje?
Game sio nyepesi. Sisi na Azam tukikutana mara nyingi mechi inakuwa ngumu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo haya. Sio jambo dogo kwetu, tunamshukuru sana.
Unadhani kitu gani kimewapa ushindi zaidi Mtibwa?
Kitu kilichotupa ushindi nafikiri ni umoja, umoja na kujitolea, jihadi. Kila mtu alikuwa na nguvu ya kujitolea kupambania timu kuweza kupata matokeo. Hicho ndio kimetusababisha sisi kushinda mchezo. Kwa sisi tunaendelea kujipanga vizuri. Kwa sasa hivi tunaangalia michezo mingine ya ligi kuu ambayo inatukabili mbeleni. Kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kujipanga na michezo inayokuja mbele yetu. Sisi hatuangalii tu hii, tunaangalia ligi zote mbili.
Penalti ya mwisho ilikuwa iko mikononi mwako wewe kuamua ushindi baada ya kudaka ulijisikia?
Tunajiandaa. Kwa mimi nilijisikia fresh. Kwanza nimeshangaa sana leo penalti zote zile kuingia kwenye nyavu. Sio kawaida yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo penalti moja iliyowavusha wenzangu. Namshukuru, hicho ndicho alichonijalia kukifanya siku ya leo.
Shukrani.